Katika uwanja ya taasisi ya kiufundi ya reli RTI, wana Nairobi pamoja na Wizara ya Afya wakiongozwa na Daktari Ouma Oluga wamekongamana kusherehekea Siku ya Afya ya Akili Duniani.
And we are feeling so good, as you can see. After coloring each other, we are feeling good because this event was meant to showcase the things that we need to do to be together, to be inclusive as a society, to reduce stigma, to make sure that we take mental health as a priority. So far, we have more than 27 facilities that give mental health care services. And I think it's just a great event, and we are calling out to everyone to take mental health very seriously. Mental health is everything. Mental health matters. And anyone who is facing a challenge, we are telling them you don't even have to know each of these 27 facilities. Just go to any facility.
Hezekiah Magero alikuwa mgonjwa wa afya ya akili, yuko hapa kusherehekea safari yake pia.
Being that I was unstable at that time before diagnosis, I was not able to associate myself with people because of the fear of how they would perceive me. And with that in mind, it made me feel like I am an outsider, and in most cases, I became an introvert. But as at now, I am trying to adjust to the society and being able to not really an extrovert, but I'm just being able to adjust and have fun whenever fun is necessary.
Wataalamu wa afya ya akili wamekadiria kuwa Mkenya mmoja kati ya wanne anaweza kuwa anaugua matatizo yanayohusiana na afya ya akili. Pamoja na takwimu hizo zote, nchi bado inajitahidi kutoa huduma ya afya ya akili na matibabu ya bei nafuu.
Mental health is now integrated in all the healthcare services that we give. So when a woman comes to deliver reproductive healthcare services, we also offer mental health services, because as you know, even in reproductive health, which is like 73% of all our services, 15% of them have mental health challenges. What we are actually calling for is the increasing of funding allocation from 22% to 30%, which is the requirement, so that then we can be able to cover more integrated services, mental health inclusive. So
if we want to have a healthy development structure, we need to have a healthy country, and mental health is part of it. And a huge percentage of young people are affected by mental health. So for us, we ensure that young people understand that it's okay not to be okay. And part of not being okay is providing the proper mechanisms and proper opportunities.
Ripoti ya WHO mwaka 2017 ilirekodi Kenya katika nafasi ya 5 kati ya nchi za Afrika zilizo na visa vya msongo wa mawazo, na takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 2 wanaugua kutokana na msongo wa mawazo. Malcolm X ni kijana na anadadisi baadhi ya vitu vinavyochangia hali ya msongo wa mawazo.
First of all nitasema tu economy. Economy sana sana. Kama msee ana do, of course hiyo itakuja na stress. Msee ni younging, ako na bibi, ako na mtoi, rent ndio hiyo, mtoi anafaa aende shule. So hiyo yote ni stress, especially economy. Tukicreate job ya mavijana wakuwe na kitu kwa mfuko, hiyo itatulia. Drugs and substance, mihadarati pia zina lead some of us young people into depression. Unacheki, relationships, family issues, as in vitu ni kibao ambazo sisi young people tuna face, na it's high time the government came in strongly to champion for mental health for young people.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya inakadiria kuwa asilimia 25 na 40 ya wagonjwa wakutwa hospitalini na wanaolazwa wanaugua magonjwa ya akili. Kaunti ya Nairobi ina mikakati kabambe.
Let's know that in that health facility where you go for your daily, normal flu, diarrhea treatment, there is a mental health practitioner. And even if it's not among the 27, kindly ask, where can I get mental health services in this sub-county? We have one of the services that is very special for young people at Ngaira Health Center. Ngaira Health Center is next to Kenya Poly, where we have a child-friendly space. And in this space, we attend to children 0 to 24 years.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odee Francis.